Uislamu ndiyo dini pekee yenye uwezo wa kugawa haki sawa kwa ulimwengu wote. Lengo la kusomeshwa elimu ya dini ya Kiislamu mashuleni, lengo la kusomeshwa elimu ya dini ya Kiislamu madrasa, lengo la kusomeshwa elimu ya dini ya Kiislamu msikitini, lengo lake ni hilo, ni lengo lile lile ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemletea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume wengine wote. Utarejea Qur'ani 57:25, lakini pia utarejea Qur'ani 61:9. 57:25 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad arsalna rusulana bilbayinati, hakika tuliwatuma, tuliwapeleka mitume wetu sisi bilbayinati, kwa hoja za waziwazi. Tulipowapeleka kwa hoja za waziwazi, lakini baada ya hapo Allah anasema na tukawateremshia vitabu pamoja nao, vitabu ambavyo ndani yake vina mizani, kwa maana vina hukumu. Kupitia hoja za waziwazi, kitabu chenye hukumu, liyaquma nasa bilqisti, wasimamie uadilifu katika jamii. 61:9 huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau karaha alkafiruna walau karaha almushrikuna wakafa billahi. Allah anaonesha ni yeye aliyemleta mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa uongofu na kwa dini ya haki, ili aje aifanye dini hiyo ya haki ishinde dini zingine zote. Japokuwa swala hili makafiri na washirikina huwa hawahitaji. Kafiri hahitaji aone Uislamu upo juu ya maisha ya jamii. Kafiri hahitaji, mshirikina hahitaji aone Uislamu upo juu ya maisha ya jamii. Lakini lengo la Allah kuwaleta mitume wote na kumleta mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuhakikisha Uislamu unakuwa juu ya dini zingine zote. Kwa maana hiyo, mitaala yote ya dini, iwe ni mitaala ya dini inayosimamiwa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, iwe ni mitaala ya dini inayosimamiwa na JASUTA, Jamaat Ansar Sunna fi Tanzania, iwe ni mitaala inayosimamiwa na Ansar Muslim Youth Center, iwe ni mitaala ya dini inayosimamiwa na taasisi ya aina yoyote ndani ya nchi na nje ya nchi, ni lazima mitaala ile ilenge kuwapeleka wale wanafunzi kusimamisha Uislamu katika maisha ya jamii. Tunaelewana kidogo? Tunaelewana kidogo? Ukiingia darasani, darasa la magharibi misikitini, jamani, kuna darasa baada ya magharibi, hudhuria, kaa, kunja miguu, anza kusoma. Ukisoma siku ya kwanza, ya pili, mwezi, mwaka, ukaona safari ya liyudhhirahu ala dini kulli haipatikani, anza kuwa na wasiwasi na mtaala unaosoma, kwa kuwa lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala kuleta mitume wake wote, na lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala kumleta mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuhakikisha Uislamu unatawala maisha ya jamii. Unaposoma dini kwa mtaala wa aina yeyote, ni lazima mtaala ule sasa, kwa kazi ya mtaala, ukubebe, ukutoe kwenye kutawaliwa na kafiri, ukupeleke kidogo kidogo, kama ni baada ya miaka 10, 20, 30, 100, 150, lakini mwisho wa siku msomaji afikie hatua ahakikishe Uislamu unatawala maisha ya jamii. Narudia kusema, uwe ni mtaala wa dhehebu lolote, wa taasisi yoyote, Mtaala ule ni lazima ulenge haya, kwa kuwa haya ndiyo malengo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyahitajia yeye. Mtaala wa shule zetu za msingi na sekondari na shule za awali unalenga kuwafikisha watoto wetu kusimamisha na kuutawalisha Uislamu katika jamii. Tunaamini mara baada ya miaka 7 mtoto kumaliza kusoma, kuna siku atasikia ile hamu ya yeye kuishi Kiislamu na atasikia hamu ya kuutawalisha Uislamu katika jamii. Akiingia O level, kwa maana sekondari level hiyo, ile hamu inazidi. Akienda A level inakolea, akimalizia chuo ile hamu imefikia mwisho. Maisha yake yote yatakuwa ni liyudhhirahu ala dini kulli. Hayatakuwa maisha yake kufanya kazi kwa bidii kama mtaala wa Tanzania, kufanya kazi kwa bidii na kuheshimu katiba ya nchi na umoja na mshikamano wa ndani ya nchi na nje ya nchi. Haitokuwa hilo. Kama utampelekea mtaala wetu wa dini umfanyishe kazi kwa bidii, utakuwa unalenga akifanya kazi kwa bidii ni nyenzo ya liyudhhirahu ala dini kulli. Mafunzo ya aya hizo mbili, au unaweza ukasema 7, kama unachukua 61:9, 48:28, 9:33, na ile nilizungumza kuiziunganisha unaweza kupata 7 au 2 kwa maana ya maudhui. Aya zote mbili zina mafunzo mengi. La kwanza, Uislamu ndiyo dini pekee. Narudia, Uislamu ndiyo dini pekee yenye uwezo wa kugawa haki sawa kwa ulimwengu wote. Uislamu ndiyo dini pekee yenye uwezo wa kugawa haki sawa kwa wananchi wote. Bahati mbaya Waislamu wameambiwa haki, haki sawa. Haki sawa kwa nani? Kwa watu wote. Asiyopenda haki, semeni kwa nguvu, asiyopenda haki. Haya ndio mmeambiwa, alafu mkaathiriwa kwamba kuna uwezekano kuna chama kitaibuka kikagawa haki sawa kwa watu wote. Qur'ani inasema alhaqu min rabbina, haki sawa inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala takunanna minal mumtarin. Lakini Uislamu ndiyo dini pekee inayoweza kuleta maisha bora kwa kila Mtanzania, ni Uislamu pekee yake. Uislamu ndiyo dini pekee inayoweza kuleta maisha bora kwa kila kiumbe kilichopo ulimwenguni. Kwa kuwa ukirejea mafunzo ya dini, Allah subhanahu wa ta'ala amezungumzia haki za binadamu, akazungumzia haki za mimea, akazungumzia haki za wanyama, akazungumzia haki za wadudu. Tunaelewana sijui? Unaposema kutunza mazingira, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema amelaaniwa yeyote anayejipimia shabaha kwenye kiumbe kilichokuwa hai. Yaani wewe ukamwona mtoto wako ametengeneza manati, manati maarufu eh? Manati maarufu, manati upinde, wako wanne au watano, wanaambiana nani ana shabaha, halafu wanaulenga mti. Wakiulenga ule mti kwa mujibu wa hadithi ya Mtume, wamelaaniwa. Kwa nini? Ule mti una haki ya kuishi. Wakisema wanataka kulenga muhindi shambani, nani ana shabaha? Wakilenga wamelaaniwa. Ule muhindi Uislamu umekwisha toa haki yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema unapotaka kumchinja mnyama, noa kisu chako kiwe kikali, si maarufu hiyo? Ili unapomchinja umchinje kwa haraka, usianze kumsonga songa akasikia ile maumivu, utakuwa hujamtendea haki. Hakuna chama hata kimoja kinachoweza kugawa haki sawa ulimwengu wote ama haki sawa kwa Watanzania. Hakuna chama hata kimoja kinachoweza kuleta maisha bora kwa kila Mtanzania. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina amanu, wale walioamini wote, fala nuhiyannahum hayatan tayyiban, Tutawahuisha, tutawapa uhai katika maisha yao, hayatan tayyiban, maisha bora. Maisha bora sharti lake ni kuamini, sio kuwa kwenye chama. Kwa hiyo funzo la kwanza ni hilo. Lakini funzo la pili, mitume wa Allah wote ndugu zangu hawakuja hapa kuswali, hawakuja kufunga, hawakuja kuwaambia watu watoe zaka, hawakuja kuwaambia watu waende hija, hawakuja kuwaambia watu waoe na waachane. Mitume wote, walaqad arsalna rusulana, huwa alladhi arsala rasula. Mitume wote hawa wamekuja kwa kazi hiyo, kuhakikisha Uislamu unatawala maisha ya jamii. Hawana kazi nyingine. Kule kuswali, kwenda Maka, kufunga na mambo mengine yote ni nyenzo za kuwasaidia wao kufikia lengo la kuletwa kwao. Bahati mbaya iliyopo, Waislamu wamegeuza zile nyenzo za mitume wote, wao ndo wamefanya lengo, halafu lengo hawana habari nalo. Waislamu wamegeuza swala ndio kazi kubwa aliyeijia mtume. Wamegeuza funga ndio kazi kubwa aliyeijia mtume. Wamegeuza hija ndio kazi kubwa aliyeijia mtume. Yote haya niliyataja na yale ambayo sikuyataja wameyafanya mitume wa Allah kwa awamu tofauti na kwa namna tofauti. Wameyafanya kama nyenzo. Lengo lao lilikuwa ni kusimamia haki na uadilifu. Hauwezi ukasimamia haki na uadilifu kama hauna dola. Sio, tunaelewana hapa sijui? Mnanielewa? Msiogope kuchelewa, tutawahi kuondoka. Hauwezi ukasimamia haki na uadilifu kama hauna nini? Nitoe mfano wa kawaida sana. Kafu wanasema wanataka kusimamia haki sawa kwa watu, lakini wamekiri wao hawawezi kusimamia haki sawa kwa watu wote kama hawana dola. Mchakato waliokuwa nao sasa ni kumpeleka Lipumba kukamata dola. Na nielewe? Akikamata dola kwa mtazamo wao, sasa watasimamia haki sawa. Na ule mtazamo ni sawa kwa upande mmoja na si sawa kwa upande mwingine. Sio sawa kwa maana wale hawawezi kugawa haki sawa, hii ni kazi ya Mungu. Lakini ni sawa kwamba hauwezi ukasimamia uadilifu katika jamii kama huna dola, huwezi. Utabakia na fikra tu, zile fikra utakwenda, mwisho wa siku utaishia hapo hapo. Kwa hiyo bahati mbaya Waislamu wamegeuza malengo, no, wamegeuza zile nyenzo kuwa ndio nini? Ndio malengo. Na wamesahau malengo ni mengine na nyenzo ni vitu vingine. Rejea kitabu cha Wakatoliki kimeandikwa Teolojia ya Walei cha Kiswahili, kikiuzwa bei kubwa sana 2000. Wamezungumzia haki za kibinadamu, wanasema kwa upande wa Waislamu ukiwaambia haki za kibinadamu, wao wanasema lazima zitokane na Qur'ani na Sunna. Hii wanazungumza wao, lakini hitimisho wanasema namna ya kuwadhibiti na huo mtazamo wao tumekwisha fanikiwa, kwa kuwa wao ni watu wanaojenga kundi dogo katika jamii, halafu sisi tunajenga kundi kubwa katika jamii, na sisi ndio watawala wa nchi hii. Wataendelea kudai haki zao na wakati huo huo wakizikosa, kwa kuwa sisi ndio tulishakamata hatamu na maongozi ya nchi. Hichi ni kitabu cha Katoliki. Nenda kanisani mwambie naomba teolojia ya walei, kina msalaba, kina rangi ya kijani, maandishi meusi. Kwa hiyo malengo ya jumla ni hayo ambayo tumeyazungumza. Bahati mbaya Waislamu wameambiwa haki, haki sawa. Haki sawa kwa nani? Kwa watu wote. Asiyopenda haki, semeni kwa nguvu, asiyopenda haki. Haya ndio mmeambiwa, alafu mkaathiriwa kwamba kuna uwezekano kuna chama kitaibuka kikagawa haki sawa kwa watu wote.
Qur'ani inasema alhaqu min rabbina, haki sawa inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala takunanna minal mumtarin. Lakini Uislamu ndiyo dini pekee inayoweza kuleta maisha bora kwa kila Mtanzania, ni Uislamu pekee yake. Uislamu ndiyo dini pekee inayoweza kuleta maisha bora kwa kila kiumbe kilichopo ulimwenguni. Kwa kuwa ukirejea mafunzo ya dini, Allah subhanahu wa ta'ala amezungumzia haki za binadamu, akazungumzia haki za mimea, akazungumzia haki za wanyama, akazungumzia haki za wadudu. Tunaelewana sijui? Unaposema kutunza mazingira, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema amelaaniwa yeyote anayejipimia shabaha kwenye kiumbe kilichokuwa hai. Yaani wewe ukamwona mtoto wako ametengeneza manati, manati maarufu eh? Manati maarufu, manati, upinde, wako wanne au watano, wanaambiana nani ana shabaha, halafu wanaulenga mti. Wakiulenga ule mti, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume, wamelaaniwa. Kwa nini? Ule mti una haki ya kuishi. Wakisema wanataka kulenga muhindi shambani, nani ana shabaha? Wakilenga wamelaaniwa. Ule muhindi Uislamu umekwisha toa haki yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema unapotaka kumchinja mnyama, noa kisu chako kiwe kikali, si maarufu hiyo? Ili unapomchinja umchinje kwa haraka, usianze kumsonga songa akasikia ile maumivu, utakuwa hujamtendea haki. Hakuna chama hata kimoja kinachoweza kugawa haki sawa ulimwengu wote ama haki sawa kwa Watanzania. Hakuna chama hata kimoja kinachoweza kuleta maisha bora kwa kila Mtanzania. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina amanu, wale walioamini wote, fala nuhiyannahum hayatan tayyiban, tutawahuisha, tutawapa uhai katika maisha yao, hayatan tayyiban, maisha bora. Maisha bora sharti lake ni kuamini, sio kuwa kwenye chama. Kwa hiyo funzo la kwanza ni hilo. Lakini funzo la pili, mitume wa Allah wote ndugu zangu hawakuja hapa kuswali, hawakuja kufunga, hawakuja kuwaambia watu watoe zaka, hawakuja kuwaambia watu waende hija, hawakuja kuwaambia watu waoe na waachane. Mitume wote, walaqad arsalna rusulana, huwa alladhi arsala rasula. Mitume wote hawa wamekuja kwa kazi hiyo, kuhakikisha Uislamu unatawala maisha ya jamii. Hawana kazi nyingine. Kule kuswali, kwenda Maka, kufunga na mambo mengine yote ni nyenzo za kuwasaidia wao kufikia lengo la kuletwa kwao. Bahati mbaya iliyopo, Waislamu wamegeuza zile nyenzo za mitume wote, wao ndo wamefanya lengo, halafu lengo hawana habari nalo. Waislamu wamegeuza swala ndio kazi kubwa aliyeijia mtume. Wamegeuza funga ndio kazi kubwa aliyeijia mtume. Wamegeuza hija ndio kazi kubwa aliyeijia mtume. Yote haya niliyataja na yale ambayo sikuyataja wameyafanya mitume wa Allah kwa awamu tofauti na kwa namna tofauti. Wameyafanya kama nyenzo. Lengo lao lilikuwa ni kusimamia haki na uadilifu. Hauwezi ukasimamia haki na uadilifu kama hauna dola. Sio, tunaelewana hapa sijui? Mnanielewa? Msiogope kuchelewa, tutawahi kuondoka. Hauwezi ukasimamia haki na uadilifu kama hauna nini? Nitoe mfano wa kawaida sana. Kafu wanasema wanataka kusimamia haki sawa kwa watu, lakini wamekiri wao hawawezi kusimamia haki sawa kwa watu wote kama hawana dola. Mchakato waliokuwa nao sasa ni kumpeleka Lipumba kukamata dola. Na nielewe? Akikamata dola kwa mtazamo wao, Sasa watasimamia haki sawa, na ule mtazamo ni sawa kwa upande mmoja na si sawa kwa upande mwingine. Sio sawa kwa maana wale hawawezi kugawa haki sawa, hii ni kazi ya Mungu. Lakini ni sawa kwamba hauwezi ukasimamia uadilifu katika jamii kama huna dola, huwezi. Utabakia na fikra tu, zile fikra utakwenda, mwisho wa siku utaishia hapo hapo. Kwa hiyo bahati mbaya Waislamu wamegeuza malengo, no, wamegeuza zile nyenzo kuwa ndio nini? Ndio malengo, na wamesahau malengo ni mengine na nyenzo ni vitu vingine.